Habari za wakati huu mtazamaji wa J&R Mtita TV, mimi naitwa Babu Ali na pointi ya msingi kabla ya yote, fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na pia tufollow kwenye Instagram kama JR Mtita TV. Big news leo kwenye michezo ni kuhusiana na msemaji wa Simba kupitia akaunti yake ya Instagram amesema moja ya tatizo ambalo wanapaswa kulitatua ni mashabiki wa timu hiyo kutoenda uwanjani kwenye mechi zao za nyumbani. Ahmed Ally amesema idadi ya mashabiki wanaoingia uwanjani kwenye mechi zao za nyumbani ni ndogo sana. Nikimnukuu Ahmed Ally ameandika kwamba wengi tunaenda uwanjani kutokana na ukubwa wa mechi au ukubwa wa mashindano, na ndio maana ni rahisi kujaza uwanja kwenye dabi au mechi za kimataifa, amesema Ahmed Ally na kuongeza kuwa ukienda Old Trafford mechi ya Manchester na Arsenal inajaza uwanja na mechi ya Manchester na Watford inajaza uwanja. Hapa mashabiki hawafuati upinzani, wanaifuata timu yao, na hiki ndicho kilio changu. Ahmed Ally ametolea mfano mechi dhidi ya Geita Gold, timu hiyo ilipata mapato ya shilingi milioni 14 tu, akisema kwamba ni pesa ndogo mno kwenye mpira wa miguu. Kama tunatengeneza shilingi milioni 14 kwa mechi 14 za nyumbani, tunavuna shilingi milioni 210 ambayo haitoshi hata mishahara ya mwezi mmoja. Ni rahisi kumsikia mtu anasema kama hamna pesa ya usajili semeni tuchange. Ahmed Ally amesema kwamba kuchangishana sio njia ya kudumu kuendesha klabu. Njia sahihi ya klabu kupata fedha ni mapato ya mlangoni na yanapatikana kwa sisi mashabiki kuja kwa wingi kwenye mechi za nyumbani. Na kumbuka kwamba Simba itacheza mechi ya ligi kuu dhidi ya Dodoma Jiji Jumapili saa 1 kamili za usiku. Ahmed ametoa wito kwa mashabiki kujitokeza kwa wingi ili kuipa sapoti timu hiyo kwenye mechi mchezo huo wa ligi kuu Tanzania bara. Maoni yako ni yapi kuhusiana na Ahmed Ally kukompea mashabiki wa Bongo kwa kasumba ya kutokuja uwanjani na kukompea na timu za Uingereza vile ambavyo mashabiki zake wanajaza uwanja na timu kuweza kujipatia kipato kupitia mlangoni? Achia hapo chini, lakini pia pointi ya msingi, subscribe kwenye button nyekundu, gusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila ambapo tunakuletea kutoka hapa J&R Mtita TV. Na pia tufollow kwenye Instagram kama JR Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali na tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon, ambao hawa ni mabingwa kutoa huduma safi za saluni. Wanapatikana Buguruni, Rozana, mkabala na kota za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali, Temeke Sudani, kona ya kwenda Tandika, Mikwambe Kigamboni na Kibada Kigamboni. Kuanzia time ya saa 2 kamili za asubuhi mpaka 4 kamili za usiku huduma zinakuwa wazi kabisa. Na siku ya Jumatatu mpaka Jumapili pia wanakuwa wazi, yani siku zote katika wiki. Na unaweza kutembelea ukurasa wa Instagram ukajionea picha na video vile ambavyo wateja wanapendeza kupitia saluni hizi kama @officialjrmtita_unisex. Mimi naitwa Babu Ali na nitoe sana big shout out kwa Adam Almas, amehakikisha kila kitu kipo under control.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.